Nkoko hoye!
Naam, Waswahili husema akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki, na hilo linabainishwa hapa na Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA mara baada ya kubaini uwepo wa uhaba mkubwa wa maji katika shule ya sekondari Nkonko iliyopo wilaya ya Manyoni mkoani Singida. Maji si soda, kana kwamba ukiyakosa utakunywa juisi. Rahasha, maji ni uhai. Changamoto ya uhaba wa maji katika sekondari hii inaigusa Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, na sasa wanafika na kutekeleza mradi wa maji kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi.
Tunamtisha maji mama. Haya, taratibu mama, taratibu, taratibu. Ewa! Makofi, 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 makofi.
Mwanzo imeelezwa kuwa wanafunzi hawa walilazimika kuchota maji ya kwenye madimbwi na wakati mwingine kutembea umbali mrefu kwa ajili ya kutafuta maji, jambo lililoathiri afya zao pamoja na maendeleo yao ya kitaaluma.
Majina naitwa Roda Ivan Elisha, ni mwanafunzi wa kidato cha nne. Nashukuru mradi wa TAWA umetengenezea chanzo cha maji hapa, tofauti na mwanzo tulikuwa tunahangaika, maanake tulikuwa tunachota maji kwenye visima ambavyo hayafai hata kwa afya zetu. Muda mwingine unaenda kijijini, kwa ilikuwa sio vizuri. Kwa sasa hivi tumetengeneza mradi hapa hivi, muda wote tuna yani kila kitu tunapata kwa wakati. Kwa mfano chakula, tuna bustani hapo hivi, tunatumia maji haya hapo hivi. Kwa hiyo tunashukuru kwa walichotufanyia, tofauti na mwanzo tulikuwa muda wa vipindi tunatoka darasani tunaenda kuchota maji kule hivi kijijini, au muda mwingine kwenye madimbwi ya maji.
Majina naitwa James Alois Miraji, ni mwanafunzi wa kidato cha pili Nkonko Sekondari. Katika TAWA tumefaidika kunufaika na mradi waliotuletea wa maji. Maji hayo yametumika katika matumizi mbalimbali hapa shuleni kwetu, na kila mmoja sisi pamoja na walimu wetu tumeenda kuona kazi ya maji hayo. Kwa hiyo tunasema asante kwa TAWA.
Kwa majina naitwa Ismaili Athmani Jumanne, ni mkuu wa shule ya sekondari ya Nkonko. Hakukuwa na namna yoyote zaidi ya watoto kupata maji kwenye vidimbwi, kwenye visima, maporini kule, kitu ambacho ilikuwa ni hatari kwa afya. Kwa upande wa taaluma, haya maji kwa kupitia watu wa TAWA yametusaidia sana. Wanafunzi sasa hivi hawafati maji mbali, kwa hiyo imesaidia elimu kupanda.
Naitwa Neema Gabrieli Msoma. Mimi ni mama mlezi wa shule hii ninayeishi na wasichana. Nianze kuwashukuru TAWA kwa neema ambayo mmetupatia ya maji. Mimi kama mama nilikuwa ninapata adha sana na watoto wangu pale. Changamoto nilikuwa nayo kubwa sana ambayo iliwaathiri watoto wangu. Pengine wengine walikuwa wanashindwa hata kufanya vizuri darasani ni kwa sababu ya changamoto ya maji.
Naitwa Beatus Maganja, ni afisa habari wa Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori. Tumefika hapa na tumetambua changamoto iliyopo katika shule hii ya sekondari ambayo ina jumla ya wanafunzi 270 na walimu 14. Mara nyingi shule ambazo ziko remote areas huwa zina changamoto kubwa sana ya maji. TAWA tuliiona hili, tukaona sababu, tuna kila sababu ya kuunga mkono jitihada zinazofanywa na rais wetu katika kutatua hii changamoto, ili wananchi hawa ambao tunasema ni wahifadhi wa kesho waweze kuona thamani ya uhifadhi.